Uchambuzi wa miradi yote uliokuwa unatekelezwa na Millennium Challenge Account uliwekwa kwenye tovuti ya Tanzania MCA. Ulikuwa unaweza ukatazama barabara ya kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga imechambuliwa, gharama zake zimechambuliwa, faida yake imechambuliwa. Mradi wa umeme, kuweka nguzo za umeme kutoka Iringa hadi Dodoma, ule mradi umechambuliwa, umewekwa hadharani. Miradi yote ilikuwa imechambuliwa, na huu uwezo ulikuwemo ndani ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo miradi ya kujenga reli kwa standard gauge, mradi wa kufua umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere, yote hii iwekwe wazi. Miradi ya kununua ndege iwekwe wazi, tujue miradi hiyo tuweze kuichambua kusudi tujue nini faida yake. Nilikuwa nasikiliza taarifa alikuwa na jadili mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Profesa Hassan, ambaye alitolewa kinyume cha utaratibu. Anasema hata yeye aliiomba miradi hii, aliomba feasibility study, akaambiwa bado hii miradi haijaanza kufanyiwa ukaguzi, kwa hiyo hakupewa hiyo feasibility study. Bungeni wameomba hawajapewa. Tunahitaji Wizara ya Fedha iwe na utaratibu, miradi yote inayotekeleza waweke miradi ile na upembuzi wake, ili watu wajue faida ya miradi hiyo. Baraza Kuu pia linaishauri serikali ya Rais Samia ipitie kwa makini makubaliano ya mikataba 17 iliyofikiwa kati ya Tanzania na China wakati wa ziara ya Rais Xi Jinping mwaka 2013, wakati wa Rais Kikwete. Naona hii miradi hii yote iliwekwa pembeni. Sasa ni vyema ikapitiwa, miradi ambayo inaonekana ina faida iweze kutekelezwa. Baraza Kuu pia linatambua mradi wa bandari ya Bagamoyo na eneo lake la uwekezaji ulifanyiwa upembuzi yakinifu na kampuni ya kimataifa ya COWI yenye makao makuu Copenhagen, Denmark. Taarifa ya upembuzi huu iliwekwa hadharani Januari 2013. Kwa bahati mimi niliipitia taarifa hii. Kwa taarifa hii imeeleza kwamba mradi huu utaifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, biashara na viwanda katika Afrika Mashariki na ya Kati. Kwamba mradi huu una faida kwa nchi. Gharama za utekelezaji wa mradi huu unakadiriwa kuwa ni dola za Marekani bilioni 10. Wawekezaji katika mradi huo ni kampuni ya serikali ya China, China Merchants Holdings International, na mfuko wa fedha ya serikali ya Oman. Serikali ya Rais Samia ipitie upya mradi huu na kurekebisha kasoro zilizopo ili ianze kutekelezwa, huu mradi uanze kutekelezwa mara moja. Utaongeza ajira. Tutoe kama pana vipengele ambavyo vina matatizo viondolewe, lakini mradi uweze kutekelezwa. Vile vile Baraza Kuu linaishauri serikali kukamilisha mazungumzo na taratibu husika ili kampuni ya Statoil ya Norway iliyogundua gesi nyingi bahari ya Hindi nchini Tanzania kufanya uamuzi wa mwisho wa uwekezaji, final investment decision, wa kuichimba na kuichakata gesi hii. Hivi sasa, ndugu waandishi wa habari, teknolojia ya nishati mbadala inabadilika haraka sana, na kuna swala zima la ongezeko la joto duniani. Ikiwa mradi huu utachelewa kutekelezwa, Tunaweza kujikuta mradi huo hautekelezwi kabisa, gesi haichimbwi na nchi ya Tanzania hainufaiki. Hili ni jambo ambalo lichukuliwe hatua, huu mradi uweze kuanza mara moja. Ni mradi mkubwa nao uwekezaji wake unaweza ukachukua dola za Kimarekani bilioni 20. Maamuzi yafanyike, mradi uanze kutekelezwa. Kuhusu maradhi ya korona, Baraza Kuu linatambua kuwa maradhi ya virusi vya korona yameikumba dunia. Tanzania kama nchi nyingine imeathiriwa na virusi vya korona. Tumefarijika kuwa Rais Samia ameweka kando msimamo wa hayati Rais Magufuli wa kukana kuwepo kwa maradhi ya korona Tanzania. Hata hivyo, uamuzi wa Rais Magufuli kukataa watu kujifungia ndani, lockdown, ulikuwa ni sahihi kwa mazingira halisi ya Tanzania na ni vyema ukaendelea. Baraza Kuu linawahimiza wataalamu wetu wa afya watathmini na kufanyia kazi uzoefu wa nchi nyingine katika kupima na kuzuia maambukizi ya korona. Kuna haja ya kuwapa fursa wataalamu wa ndani na nje ya nchi kutafiti maambukizi ya korona.